Kwa mahitimisho hayo yaliyofanywa na sababu za rufaa mbele yetu wote kwa pamoja, tumeona rufaa hii imeletwa mbele ya kamati hii, lakini kimsingi imekosa mashiko na kuona maamuzi yaliyotolewa ya kumtia hatiani mkata rufaa yalikuwa ni sahihi. Hapa tungeomba tuongeze kwamba katika kawaida unapokuwa umeingia katika jumuiya au chama, unatakiwa uongozwe na unalindwa na kanuni na maadili ya chama, ukiwa kiongozi au ukiwa memba au mwanafamilia wa chama. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana tunapofanya au tunapotoa mambo yetu tukiwa kama viongozi wa chama. Kamati hii pamoja na kuiangalia adhabu aliyopewa, lakini kidogo kwa busara yake, kwa kutumia busara yake kamati, kutumia busara, kamati imeamua kurekebisha kidogo, kurekebisha makosa, kurekebisha adhabu kama ifuatavyo. Kosa la kwanza, kifungu cha 73(5) ambacho kinahusu offensive behavior. Tumeona mrufani atatumikia adhabu yake kwa miaka 2 na kulipa faini ya milioni 10 badala ya milioni 20. Hii ni kutokana na busara ya kamati ya rufaa. Na vile vile katika kosa lake la pili la tabia ya vitisho, kamati imeamua atatumikia kwa muda wa miaka 2 na atalipa faini ya milioni 10. Na kwa kuwa adhabu zote hizi zinaenda pamoja, narudia, kwa hiyo mleta rufani atalipa milioni 10 sawa na dola za Kimarekani 4,361.13 kuanzia ndani ya siku 30 tangu tunapoitangaza adhabu hii. Ndani ya siku 30 atatakiwa alipe, na adhabu zote hizi zitaenda kwa pamoja. Kwa hiyo atalipa shilingi milioni 10 au dola za Kimarekani shilingi 4,361 na senti 13. Uamuzi huu umetolewa mbele ya wakili anayemwakilisha Haji, Bwana Charles Tumaini, na wakili anayewakilisha upande wa TFF Bwana Rahim Shabani. Leo katika miaka hiyo miwili itakuwa hivyo, hatojishughulisha na shughuli zote zinazohusiana na masuala ya mpira wa miguu kitaifa na kimataifa, lakini vile vile tumempunguzia, badala ya kulipa ile milioni 20 sasa atalipa milioni 10 ambayo sasa na dola 4,361 13. Na adhabu zote hizi zinakwenda kwa pamoja, ndio maana nasema atalipa milioni 10. Baada ya kusema hivyo, nawashukuruni sana, na haki ya kukata rufaa mbele inatolewa. Kamati hii ilikuwa na wajumbe wafuatao: Richard Mbaruku ambaye mimi nazungumza, ambaye ni chairman, Idi Mtigijola ambaye ni vice chairman, Hela K Mlimanazi ambaye ni mjumbe, na Benedict Nyagabona ambaye vile vile naye ni mjumbe.